Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado watu wanazidi kutiririka komenti zao tofauti tofauti kuhusiana na hiki Mange Kimambi ambacho amekiandika juu ya muonekano wa ZARI the Boss Lady. Huyu hapa anasema kwamba wanawake bana, akili zenu mnazijua wenyewe. Sasa editing zote zile alikuwa anazifanya za nini? Ona amekuja Bongo anazalilika.
Watu hawajamuona lakini bado wanaona ni bonge ni
Sasa kwamba mwacheni mama wa watu, kwani amekuomba pesa ya kula. Sasa kwamba kwa sababu wewe unayesema kwamba kwa sababu wewe unayesema akate utumbo unene unampendeza, acheni wivu bwana. Okay.
Mange Kimambi anaambiwa kwamba akakate utumbo wakati yeye unene unampendeza.
Sasa kwamba pilipili sio ila inakuashia nini bwana Mange Kimambi?
Kaushia.
Sasa kwamba hii kamera ni kamera gani jamani? Kwa sababu inamwaibisha dada wa watu.
Huyo huenda ni Lukamba.
Watu wanasema kamera zetu bwana ziko makini. Lukamba.
Lukamba anatupiwa lawama sana kwamba Lukamba ndo anayempiga picha. Hivi atakuwa ni Lukamba kweli?
Yeah.
Ni Lukamba?
Yeah.
Kwa hiyo maana yake Lukamba unataka dada wa watu aende kumsodoa. Eh? Lakini nani Baba Levo anasema kwamba mimi na kitambi, kama na kitambi akiniwashi kinawauma nini nyie? Mimi kitambi changu akiniwashi ninacho fresh. Kwa hiyo naye ZARI unene ni wa kwake, unene haumsumbui, haumuwashi.
Wewe unakuhusu nini?
Unakuhusu nini?
Huyu hapa mwingine anasema kwamba sema koma mtoto wa dada. Kwa sababu kwamba ha likono kama paja la Karimastori aisee. Kwa sababu kwamba kono anapikia mchuzi lilivyonona kweli kweli. Ana maana gani huyu? Kwamba kono unapikia mchuzi lilivyonona.
Kwa maana yake unapika tu mchuzi.
Yaani lile kono unaweza ukalipikia.
Sio kama unapika mchuzi tu ile kono lina sijui na sijamuelewa.
Kuna sasa kwamba mkono ndio paja la Baby T. Eti mkono ndio paja la okay, sio baby la Baba T.
Baba T, na Diamond mwenyewe. Kidogo unajua naye brother yake kidogo. Brother naye kidogo kidogo na
Kuna wewe mwingine anasema kwamba uzee umemkataa. Kwamba uzee umekataa. Anasema kwamba kutoka anajitimua tu. Ana bana gani wewe?
Uzee umekataa kutoka.
Okay, uzee umekataa kutoka anajitutumua tu. Kuna mwingine anasema kwamba jamani, hebu mwacheni mtoto wa watu. Yanahusu nini? Kwa sasa kwamba anasemaje? Anasema kwamba Chibu kamwacha huyu dada. Mimi nilimind sana. Ila kiukweli huyu ndio alikuwa chaguo sahihi bila kujali wapi katokea.
Chibu Diamond mwenyewe, huyo ndio kwa mwanamke wake. Kuna Mwanamke wake sahihi.
Mwanamke wake.
Wengi wanasema hivyo ndugu yangu.
Unajua hata familia ile inavyoonekana inamkubali
sana sana sana. Yaani wote, yani unakuja unaona wasanii wote kama vile wanafurahi. Ni jinsi tu alivyosema Mange Kimambi kwamba anajiamini huyu mwanamke, afu yani hababaishwi na kitu chochote. Yaani unajua ukijiamini kwamba hata ile familia sema, sasa huyu tutamzingua nini? Afu kiangalia ni mtu ambaye kidogo kiuchumi yuko vizuri, alafu anaweza kufanya kitu chake, alafu wakiangalia hata maisha yake ambayo anaishi ni maisha classic. Kwa maana yake huwezi unamtisha nini? Yaani unamtisha nini? Kwa sababu wenyewe wamemkuta ZARI akiwa ni star pia anajulikana, amekuwa na Mondi, japokuwa anasema Watanzania tu wengi tumekuja kumjua kwa kupitia nani? Kupitia Mondi. Tulio wengi, lakini yeye kwamba alikuwa ni star tayari. Na of course alikuwa hivyo.
Kuna huyo mwingine anasema kwamba acha tu. Yani sasa kwamba yani sasa acha na hiyo jamani, huyo sijui ameandika madudu gani. Kwa sababu kwamba Diamond umempenda, kwamba Diamond amempenda na kumrudisha White House. Mnatakaje? Kwamba Diamond na amemrudisha,
ameshampenda ameleta watoto, watu wanachanganya mambo. Au labda anaolewa.
Sasa kwamba da Mange umeona mkono tu, mimi nimeona shingo na kifua. Shingo imeshuka kama ya bibi yangu.
Jamani. Watu jamani.
Jamani.
Ila kumbe ustaa ni kazi ndugu yangu. Star.
Star acha kabisa.
Unajua kuna mastaa wengine Yaani kuna ule ustaa ambao unapitiliza.
Star ni shida.
Kila mtu anakuwa anakuataki wewe, na kuna ustaa mwingine huyu anakuwa ni star lakini ni star wa kawaida, unafu unapendwa tu yani.
Kila mmoja anakupenda
Yaani ukija kuangalia maneno ambayo anatupiwa Mondi na maneno ambayo anatupiwa Ali na maneno ambayo anatupiwa Harmonize ni tofauti kabisa. Mondi anakuta anatupiwa vijembe vingi sana na watu kuliko Alikiba na Harmonize kina Jux, yani wengine wanaishi fresh. ZARI huyu hapa naye ni mwanamke ambaye hana vitu kwamba labda ana vitu anawatishaga watu vibaya. Hapana, ila huenda tu jina lake tu yani ule. Kina Wema hawatupii maneno kama vile anavyotupiwa ZARI, kina Hamisa hawatupii maneno kama anavyotupiwa ZARI. Kwa hiyo ustar sometimes unaweza kuwa ni star na ukajutia ustar wako. Ukasema kwa nini mimi nimekuwa star hivi? Mbona mimi kila mtu ananiandama? Ustar ni mzigo.
Huyu mwingine anasema kwamba hata nikikwambia hivyo huwezi amini, basi niseme sijamuona. Sijana maana gani wewe? Kuna huyu anasema kwamba safari njema aisee. Kwa sababu kwamba anasema ako na shida na saizi yake. Maana okay, kwamba anasema ako na shida na saizi yake, yaani kwamba alisema kwamba ana shida na mwili wake. Kwamba anapata tabu sababu ya mwili wake.
Anapata tabu ya mwili wake.
No, vitu Viswahili vingine mwanangu hadi ujiongeze.
Hatari sana.
Amesema ako na shida na saizi yake. Kwa sasa kwamba mnamuongea yupo zake State House.
Yuko kwa Mondi, Mbezi Beach. Anakula burudani.
Wanamuita White House, State House.
Diamond anakuita State House.
Kuna sasa kwamba akamkosoe Mungu tena wakati ndo aliyemuumba. Sijui maana gani huyu jamani. Jamani Kiswahili kingine kigumu. Kwamba akamkosoe Mungu tena kwamba akamkosoe Mungu tena wakati ndo aliyemuumba. Kuna sasa kwamba yani tunahama wote sister. Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba atakuwa kwamba utakuwa na VPN.
Nani huyo anaambiwa?
Sijui Mange Kimambi.
Mange Kimambi.
Kwa sasa kwamba Mange Kimambi, mheshimu ZARI, huyo ni bibi yako.
Jamani.
Jamani.
Kuna watu wana mambo. Kwa yani umri wa Mange Kimambi amekuwa ZARI ni mtu wa mdogo wake, wala hata kama Mange Kimambi anamzidi ZARI na nili anazidiwa na ZARI miaka tu michache tu, kwa sababu kwenye miaka hata mitano au hata minne
Huyu hapa anasema kwamba Mange Kimambi, unasema unahama Instagram, huko unakohamia ni wapi? Tujuze bwana, tutafutane dada yangu.
watu wahame naye.
Watu wame naye. Kasa kwamba acha uchokozi, mwenzio ana kono biriani. Kuna mwingine anasema kwamba kwa nini dada wa taifa isee unamfanyia hivi mwenzako? Kuna sasa kwamba yani mashallah, editing zinasaidia sana siku hizi, kamshinda hata mama mkwe.
Mko unene. Of course sasa hivi ana umbo zuri, kapendeza
Ni kama ambavyo alikuwa Wema.
alivyokuwa Wema zamani. Kwa ukinenepa usinenepe, inakuwa ukiwa hata ukiwa star basi tu uwe star wa kawaida.
Huyu hapa anasema kwamba hilo ni kono la kuvalia singlet, yani hadi raha. Eti la kuvalia singlet.
Ukivaa singlet mkono kabaki nje. Akasema da
Anavyovaga nani? Shishi baby.
Shishi hivyo unajiachia mkono. Mbona Shishi mnene lakini hamuongeagi?
Yuko mbona vizuri.
Yaani watu najiita Shishi Trump walikuwa na
Na anajiita Peace Kali in town. Sema yeye kitu ambacho anakiongea watu, yani hajawazoesha hii hali mapema.
Alafu walivyo picha, yani kinachowauma kwamba picha tulikuwa tunaziona si South zilikuwa ulikuwa modo, sasa umekuja huku mbona umebadilika? Kwa maana yake watu wasema ni maedit manini. Mbona sisi tuliwaletea pia wanatugeza.
Lakini kuanzia kule kule alianza kuonekana ni mnene.
Hadi wanatugeza tuliwaletea hapo kwamba hivi ZARI amekaa na mtoto wake afu anaonekana bonge, sema ZARI kanenepa sasa hivi, maisha yamemkubali. Tuliwaletea wanatugeza wakaona. Kwa wanatugeza hawana doubt kuhusiana na unene wa ZARI.
Hawana doubt. Yani utashangaa sana maana together ukiwa na doubt ya unene wa ZARI.
Kwa sababu tulikuwa tumeshawaletea kwamba mapema kwamba kanenepa sasa maisha yametoka South.
Mapema sana.
Sasa amefika Bongo, Bongo ndo amemuona.
Weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.